Mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama kawaida tupo tarafani sasa hapa stendi ya bajaji. Ni maarufu sana kwa mtu ambaye yuko nje au jirani. Tukizungumzia tarafani, hakika unaweza ukawa unapatambua. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, tuko maeneo haya hapa ya kujidai kabisa katika kipindi chetu maarufu ambacho kinaitwa Usiku kwa Usiku. Yani tunazidi kudili na watu mbalimbali ambao sasa tunakutana nao katika mazingira haya hapa kupiga stori mbili tatu. Tupo hapa sasa katika shopu moja ambayo unaiona kabisa inaitwa BGJ, sio? Ehe, BGJ Hardware ni maarufu sana kwa mtu ambaye hakika ni mtu ambaye ni una mahitaji, ambaye ni mhitaji wa mahitaji mbalimbali ambayo ya hardware unapatikana hapa, masuala ya ujenzi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, tutapiga naye story mbili tatu kwa ajili sasa ya kufahamu changamoto na nini. Tutajifunza vitu mbalimbali ambavyo sasa kama vijana tunapaswa kujifunza katika maisha yetu. Usiku kwa usiku tunapiga story papo tu papo kujua kuna changamoto gani au kuna kitu gani, usiweze kutukosa. Follow. Twenzao mjengoni, au sio?
Zipata kwa vijana.
Changamoto ninazopata kwa vijana, vijana wengi wanavyokuja, kwanza asilimia kubwa ya vijana wanakuwa sio waaminifu.
Ehe, ndo tunataka kujua sasa.
Yaani unajua kwa mfano kama ndugu mtangazaji, sisi nakumbuka mimi nilivyokuwa naanza biashara, nilianza kwa biashara ya mtu.
Eh, eh,
Nilianzia kufanya kazi kwa mtu.
sawa.
Nilifanya biashara kwa mtu nadhani kama sio miaka 5, miaka 4 hivi.
Mm, mm, mm.
Baada ya hapo siku ya siku na mimi nikapewa mtaji. Na sikupewa mtaji.
Sawa. Eh.
Nilipewa material, nikawa naenda nafanya biashara na yani kama vile nilipewa mtaji wa kukopeshwa. Yaani kama vile nilikopeshwa.
Mm, mm.
Sio kwamba nilipewa mtaji.
Sawa. Eh, eh.
Nilikuwa napewa mzigo, naenda nauza, nikishauza faida nabaki nayo, mtaji wake napeleka.
Safi.
Naenda hivyo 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 hivyo, kesho kesho kutwa nikajikuta nimelipa deni na mimi nikabaki na cha kwangu. Kwa hiyo cha kwangu ndio hicho nimekomaa nacho mpaka leo hivi unavyoniona.
Sawa.
Lakini vijana wengi wa sasa hivi ukiwaambia bwana fanyeni kazi, wengi wanakuwa ni wezi.
Mm. Ehe.
Yaani asilimia kubwa ya vijana wengi, kijana anavyokuja hapa anakuja vizuri tu, anaweka mikono nyuma.
Mpole.
Lakini ukishakaa naye ndani ya miezi miwili mitatu, huyo anaanza naye ndo anapoonyesha makucha yake.
Mabawa. Ah.
Kwa hiyo vijana sasa hizi, yani kwamba kijana anakuja, sijui kwamba wanakuwa hawajitambui bado, sasa nashindwa kuelewa. Maana kijana unakuta anakuja hapa hana hata 100.
Mm. Sawa.
Sawa.
Eh.
Hata wanawake alikuwa hawajui.
Ndio.
Lakini unakutana na kijana anakuja, unakaa naye ndani ya mwezi mmoja. Yaani kila mwanamke wa Mbalizi anataka awe wa kwake.
Anamjua. Uh.
Sasa shida kubwa ni vijana kuto kujitambua. Na nadhani vijana kuto kujitambua, japokuwa wapo wengine wanaojitambua, lakini wanaojitambua ni wachache sana. Asilimia kubwa ya vijana wa Mbalizi wengi wanafanana fanana tabia.
Du.
Sasa ndio changamoto kubwa hiyo ya mimi ninavyopata kwa vijana.
Asante sana. Kwa hiyo unashauri vipi kwa changamoto za hii na kama namna hiyo ambazo zinatupata kwa wale vijana ambao tunaomba?
Sasa kwa mfano kama mtu unakuwa na vijana, kijana unakuwa naye unashindwa hata kumwachia duka.
Eh.
Ukitoka tu ukienda chooni, basi mzee lazima akulize hapo. Yaani vijana wa sasa hivi hawana uaminifu kwa kifupi. Yaani sio waaminifu. Tofauti na kipindi chetu mimi nakuwa nilikuwa aminifu.
Mm.
Nakumbuka mimi nilianza biashara 2006.
Sawa, 2006 muda mrefu.
2006, 2006 mimi nakuwa mtu ananiachia ofisi kubwa, mwenye unakuta hata mwenye mali anaondoka huko, bosi anaondoka, anakuja baada ya mwezi mmoja anakuta hesabu zake zote ziko vizuri.
Mm. Mm.
Anakuta mali alivyokuachia na hela ulizouza vyote vinauana. Lakini sasa hivi kijana ukimwachia nani ofisi siku mbili tatu ameshaiharibu. Ndio changamoto kubwa tulionao ya vijana, sawa. Na sisi ndio hivyo hivyo tunapambana nao kibishi. Na ukiangalia biashara kama hizi za vifaa vya ujenzi huwezi kufanya peke yako.
Mm. Ni kweli.
Maana wewe bosi utabeba chokaa, utabeba simenti, hutaweza.
Hauwezi. Huwezi.
Kwa hiyo ndio hivyo tunawachukua hivyo hivyo tunapambana nao kibishibishi. Kuna wengine tunasonga nao, wengine ndio hivyo tunaishia nao njiani basi.
Asante sana brother, tunashukuru sana kwa ujumbe wako. Yaani kumaanisha kwamba mitaji kweli inasumbua na hali ni mbaya, lakini ushauri mkubwa kwa vijana ni kwamba inatakiwa tuwe waaminifu ili tufanye kazi vizuri na mabosi wetu, ili tufanye mtaji.
Mtaji.
Kwa mfano kisa alichokuambia mzee alikotokea, yani kwa mtu mwingine, kwa vijana kama wa siku hizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo tumejifunza kitu kupitia wewe. Mimi sina la ziada, labda kama mwenzangu Nasibu anaendelea TV Mbali, hongera, endelea na maendeleo.
Mi kiongozi nashukuru kwa ushirikiano.
Labda kuna neno la mwisho ambalo unataka kumalizia kiongozi.
Labda tu mimi nimalizie tu kwa vijana. Kwa vijana kwanza, moja inabidi tujitambue, ujue kwamba wewe unataka uwe nani hapo baadaye. Lakini mtaji wako mkubwa sio pesa. Mtaji mkubwa wa kijana ni uaminifu. Kazi hapa Mbeya tunazo nyingi, kazi Tanzania huu ziko nyingi. Cha muhimu tu kwamba wewe huwe mwaminifu basi. Kwa hiyo mimi niwashauri vijana asilimia kubwa wawe waaminifu basi. Uaminifu ndio siri ya mafanikio, ndio siri ya kila kitu.
Asante kiongozi.
Yaani uaminifu wako ndio mtaji wako.